Ametublock. Tutamkanyaga hata akitublock.
Forced.
Wewe mwambieni amee meno kwanza. Kuja. Thank you. Thank you. Thank you guys. Sina time yake sahi. Bado na sherekea sherekea. Tamkujia. Yeye nitamkujia baadaye. We are very busy. Very busy.
Loiter
Nimeland kutoka kwa
And in the flight and in the cabin in charge of safety and comfort, lead flight attendant Kate Kesanta, assisted by Grace Chalo.
Alipatikana. Mkamba alienda kupeana miti kwingine, alafu anajifanya hapo sijui
At this time, we'd like to recognize our loyalty and frequent flyers.
kuwa na cheat kwa chichi.
Thank you for your continued support, and what a pleasure it is to have you on board
Alipatikana wapi? Yeah.
this evening.
Guys, see you in Nairobi in a bit.
Shortly just wrapping up our pre-departure procedures, we'll be closing the doors and taking off on an easterly runway 23,000 feet above mean sea level.
Sawa sawa. Don't catch feelings, just catch the flights. Period.
Estimated flight time to Nairobi, about a 5-minute taxi to the active runway.
Umeona vile tumemachimachi, nimewekea video. Umeona? Umeona mlamu?
Then once we're airborne.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ndege itakuwa pia hiyo inaburuka. African princess. Hi Becky. My love, African princess. No idea. Hey, Joy, hujui aje? Hujui aje? African princess, I love you so much, baby girl. Thank you for thinking about me. I love you. I love you. You know. Tajiri, tajiri, tajiri where? Tajiri, na ninataka kukunia hapa kwa hewa, nataka kupupua hapa kwa hewa iburuke pia. Tajiri yao iburuki, inabaki hapo inachotwa baadaye. Yangu inataka kuburuka. Hi guys, how are you? How are you guys doing? Oh God, baby.
I never see my bag's
Kupendwa naye ni raha jamani.
Maybe the red one.
Na enjoy.
This one I've got like very delicate stuff. I can keep it away from me.
Looking good, thank you.
So maybe I'll keep this one on the chair.
Nilima, thank you Nilima. Nilima moja. Aki Nilima, aki Nilima, Mungu akubariki. Nimepewa namba yako. Nitakupigia. Nilima, Nilima Ngala. Ah, we ni mtu roho moja safi. Landed bado. Bado ndo tunataka kutoka. Yes, gani iko?
See if I can have this one.
Sultan.
Are you sitting here?
Ule mtu wangu. Aya, mpatie.
I have one
Hello. Yes, sasa. Poa. Sultan iko. Aya, mbili, alafu orange mint iko. Nini ingine iko? Aya, sawa. Kuna gani ingine? Kuna.
Gani ingine? Kuna gani ingine?
No, you know, the moment from
Eh? Ah, moja.
alafu
Sijui zenye ziko ni aya, niambie vile. Eh,
it is, but again also look at then what is the problem.
Hapana. Cinnamon.
Nani?
Haya. Ah, ah.
But you see,
Mpatie basi kiwi mbili na sultan mbili na makaa ya 1500 peke yake. Ah, ah. Ona sultan mbili, sultan mbili, kiwi mbili na makaa ya 1500 peke yake. Aya, mpe simu.
They may not
Haya, lipa, si vitu mingi. Lipa alafu utaniambia hata naweza fika mbele yako 40 minutes tu. Ni nne peke yake. Yeah.
Ladies and gents, from the flight deck, this is your first officer speaking.
Haya.
A very warm welcome on board this aircraft operated by Jambojet flight number 86672 Nairobi.
Natoka saa hii, niko in 3 minutes nitakuwa natoka. Hi guys, oh Caro my love.
Introducing the team today in charge of the entire crew is Captain Ebony Wataku, assisted by myself, First Officer Lloyd Owiti.
Oh God baby, kupendwa raha. Mmeland kutoka wapi? Mmeland kutoka kwa Mkamba.
And in the flight and in the cabin in charge of safety and comfort, lead flight attendant Kate Kesanta, assisted by Grace Chalo.
Alipatikana. Mkamba alienda kupeana miti kwingine, alafu anajifanya hapo sijui
At this time, we'd like to recognize our loyalty and frequent flyers.
kuwa na cheat kwa chichi.
Thank you for your continued support, and what a pleasure it is to have you on board
Alipatikana wapi? Yeah.
this evening.
Guys, see you in Nairobi in a bit.
Shortly, just wrapping up our pre-departure procedures, we'll be closing the doors and taking off on an easterly runway, climbing to 23,000 feet above mean sea level.
Sawa sawa. Don't catch feelings, just catch the flights. Period.
Estimated flight time to Nairobi, about a 5-minute taxi to the active runway, and then once we're airborne, about 40 minutes.
Mbona vile tumemachimachi, nimewekea video. Umeona? Umeona Mulamwah? Yeah. Clock. Ametublock.
Lady had to be first forced,
Tutamkanyaga hata akitublock. Mm.
forced to
Wewe mwambieni amee meno kwanza. Akuja. Thank you. Mm. Thank you. Thank you guys. Sina time yake sahi. Bado na sherekea sherekea. Tamkujia. Yeye nitamkujia baadaye. We are very busy. Very busy. Umezichukua? Umepata ni ngapi? Aya, sawa. So nikifika mbele yako ama ufike mbele yangu utaachia tu. Bado mvua inanyesha. Ah, basi tulia kwanza mvua hii. Tulia mvua ishe ishe. Utanipata? Utanipata. Aya. Thanks. Aya.
Oh God, baby. Ay, mpora ina network. Bye guys.
$3,000.
Bye guys. Bye, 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 bye. Ambieni Delulu,
No, I get, but kuna place nataka kupita kwanza.
ambieni Delulu
Set pengine.
katafute meno zake avae kwanza ndio aniongeleshe. Yeah. Nikimaliza safari zangu zote itakuwa end month. Sawa. Tuone nje. Nje niko kwa mkokoteni, nataka kusukumwa niende tuvurutane mpaka nini, mpaka Nairobi. Niko kwa mkoko, nataka kuvurutana mpaka Nairobi. Walai. Tembea Malindi, nitatembea. Nitakuja Malindi very soon. But Mombasa, nimekuja kuja hizo side za Diani sana. Kuna baridi. Nairobi kuna mvua. Nairobi kuna mvua. Jojo waambie, Jojo waambie. Wengine wana catch feelings, mi na catch flights. Mwingine hata hawezi toka US akuje huku Kenya. Ana catch ma feelings na wasichana wa nini wa TikTok. Mama mzee, mama yake mewawae. Nakwambia kumenyesha. Hatutoshani sweetheart, walai hatutoshani. Kuna hata huku kumeisha, mvua imeisha tu saa hii. Saa hii. Acheni mimi ni catch flights, wengine wakicatch meno zikienda kuanguka saa ya kulala. Na vile sina hata sweta.
Tunaomba sasa msikize kwa makini tunapowajulisha vifaa vya usalama vilivyomo kwenye ndege hii. Ipo milango minne ya dharura ndani ya ndege hii, ikiwa miwili upande wa mbele na miwili upande wa nyuma. Katika mfuko wa kiti kilicho mbele yako kuna kijikaratasi chenye maelezo kuhusu zana za usalama zilizomo ndani ya ndege hii na namna ya kuzitumia. Tunaomba ukisoma kwa makini kabla ya kuondoka. Hivi sasa naomba nyote kaza mikanda ya viti kuimarisha mtiririko wima na kufunga tayari kuondoka sasa.
Tulia hadi tuseta.
Ladies and gentlemen, for everyone's safety, regulations require all passengers to comply with crew members' instructions, placards and lighted information signs located in the cabin. We shall now point out the safety features on board this Dash 8 Q400 as a safety precaution.
Tumetoka guys, tumetoka, tumetoka, tumetoka.
The use of power banks is strictly prohibited during this flight.
Unanyesha.
There are four emergency exits on this aircraft, clearly marked exits, two are located in the front of the cabin, two at the rear.
Hi guys.
In the event of an emergency, please leave all cabin baggage at your seat to avoid obstructing the exit. In the unlikely event of power failure or smoke in the cabin and an evacuation is ordered, the emergency lights will appear like this to illuminate your path to the nearest exit.
See you. Yeah, niko ya Eldoret.
The nearest exit may be behind you.
Bye guys. See you in a few.
Your seatbelt must be fastened for takeoff and at all times when the seatbelt sign illuminates.
See you in a few.
One gifter that is also struggling.
I'm always scared of opening TikTok because I feel like I'll open TikTok and I'll find that she has died. I just like, it's so scary. Like it's not a good place to be. Anyway, guys, rest in peace to Maribel. And I hope that when the family will need support, TikTokers, he will rise up to the occasion and support the family. Sawa sawa. Now, I want to talk about something else that's going on on this platform. And nikimalizia, nataka kuambia kitu. Let me read something here. One of us, a lady, is a business person and is a person that has supported a lot of platforms here. I'm sure you're very familiar with her. Her name is Nyanginya Lego. So Nyanginya Lego has started a business, a sunflower oil business. That is her business. I'm saying that with a lot of authority and confidence that it is Nyangi's business. And this is what they are making. I hope mnanisikia. So it is cold pressed. This is from her. This is what is from her, the company. So you can understand what the sunflower oil they are selling is all about. Cold pressed virgin sunflower oil is a natural oil extracted without heat or chemicals, helping preserve its nutrients, light texture, and mild aroma. It is valued for both culinary and personal care uses. The benefits: it is rich in vitamin E, an antioxidant that helps protect cells from damage and supports healthy, glowing skin. The oil also contains healthy unsaturated fats that can support heart health when consumed in moderation. Its natural and refined state means it retains more nutrients compared to highly processed oils. It also has moisturizing and soothing properties, making it beneficial for dry and sensitive skin. Directions for use: for cooking, use it light, frying, sauteing, or as a finishing oil in salads and cooked in dishes. Avoid very high heat to preserve its nutrients. For skin, apply a few drops directly and massage gently into clear skin as a moisturizer. For hair, massage into the scalp or apply lightly to the hair strands to improve shine and reduce dryness. It can be used as a leave-in treatment or washed out after some time. Shelf life. Cold pressed virgin sunflower oil generally lasts 6 to 12 months when stored properly. So you have to keep it in a cool, dark place with lid tightly closed. Refrigeration can extend its life, though it may appear cloudy when cold. This is normal. Discard if it develops an unpleasant smell or taste. Other uses we talked about: skincare, acts as a natural moisturizer. Hair care, it conditions hair to reduce dryness. Massage oil, its light texture makes it suitable for body massage. And a carrier oil, it can be mixed with essential oils to make other things for aromatherapy and skin treatments. And it is also a makeup remover. So it is an oil that you can use for various, you can use it in many, many ways. I wanted to give you a little background about the sunflower oil and you understand. So this is Nyanginya Lego's brainchild, and she has people from her support group that are helping her sell this. So I'm going to appeal to the women on my platform. Please, let us support this small business venture and we buy the sunflower oil from Nyanginya Lego. You people know her. If you need to support or you want to buy the oil, please reach out to her. You can do so. If you have a school, if you have a restaurant, people who are watching me, those who deep fry fish, please let us support Nyanginya Lego. She has been a person that has given so much to this platform, and the sunflower oil is being sold at 400 shillings per liter, and I think 3 liters is 1200 and 5 liters is 2000 shillings. So kindly let us support her venture.
Whenever you can inbox Nyanginya Lego. Her inbox is open. You can always go to the NOH platform and reach out to them if you need to buy the sunflower oil. I'll be putting out a little ad on my profile so you could get the contacts of the person to reach out to when you want to buy the sunflower oil and how to get it if you need it, so you can get in touch with them directly. Sawa sawa. Tuko sawa mpaka hapo. I think that is all for today. Nani ako na swali? Mimi nimemaliza. Mwenye ako na swali ama na kitu ya kusema anaweza kuniambia ndio tuone vile iko. Anybody with a swali? Nani ako na maneno? Hakuna. Kwa hivyo mko sawa? Eh? You're good? Ah, thank you, Gladys.
Kanyaga kukanyaga. Usihurumie Diana, kanyaga. Hakuna kubembeleza mtu raundi. Kaa mbali na mtu anakuambia ati sijui usimfanye kitu.
Ah, mimi wait, haya Derek, sasa ati tukisema tutakula block. M alienda wapi? M yuko guys. I see her popping up once in a while. What's going on out there guys? Hakuna chai, hakuna mpya huko nje. Ni hiyo hizi tu. Derek sasa, how are you doing?
With this live, I believe sasa chai itakuwa. Kwa sababu nimepitia pitia mahali comment section, watu wengine ni wajinga. Oh, ati yeye ndio next. Ati pia atakufa. Like, kwa hivyo kwani nyinyi mnajua watu wanaogopanga kifo kweli?
Wacha Guys, mimi sio
Mnamsikiliza alafu mna comment comment upuzi.
Wewe wacha niwaambie, wacha niseme mimi siogopi kifo. Mimi I'm so prepared for my death. Sawa.
Thank you. Habari wameipata.
Mimi I am fully prepared for my death. I'm not afraid of death and my children are set. If I die today they'll be okay. Mimi nimesha panga mikakati mpaka nguo yenye nitavaa niko ready. Sawa.
Nimeona comment, I think amejibu best vile ume Eh?
And by the way,
No,
Ati sema mimi I'm prepared for my death. Mimi msifikirie nimekaa pale ati ninazubaa ati nini. Ehe. No. And again, my death will only affect my children. Sawa? So my kids
Una vile umesema kuna time dawa inafikanga mahali na kosa kufanya kazi. Sasa kuna comment nimeona ati sasa kama yake imeacha kufanya. My friend, mna comment vitu hamuelewi, mnasikiza vitu na educate lakini mna comment kama wajinga. We ni kilamba shida yako iko wapi?
Ngoja kwanza ni mute. Wacha tu.
Kilamba yako imelambwa.
Acha ni mute.
Na ilamba kwa hivyo. Hai.
Hey, chekesha.
Na huyu. Tafuta mwingine pia wewe ukarambe.
Aya guys, Mi siogopi kifo, hata kama mnafikiria ninaogopa. No, me I'm prepared for death anytime, hata sahi. I'm not afraid of dying. Sawa? And I'm not afraid of kumaliza maisha yangu pia. Acha tu ni make it clear that way. I'm very well prepared. Sawa? And I know I will make my exit. Sawa? So sijaogopa chochote. I'm completely prepared for it. Sawa? Ni hivyo tu, sioni kama kuna lingine. Mi nataka kuingia kulala sasa. Sina mengine, sioni mengine. Hiyo wimbo ya Mkundu ni nani ameimba? Nimeipenda. You're glowing each day. Ehe, tunataka kuingia kwa sanduku tukiwa tuna shine. Si eti mnakuja kutuangalia kwa sanduku na mbo zile za
Inaitwa cha ovyo.
Mnaangalia mtu hivi kwa sanduku unaogopa. No, mi nataka nikitoka natoka nikiwa smart bwana. Nikiwa smart bwana, niko safi. Nimefika na kusikia mkundu. Hey, nyoo. Umeingia na kusikia mkundu. Eh, karibu kwenye mkundu session niko hapa. Ni hiyo ndo tunanga, we are all candidates. Exactly, everyone is gonna die. The way we believe is what will be is different. Vile tutaondoka ndio iko tofauti, but kila mmoja atakufa. Oh, I forgot to tell you guys, to nini kesho midnight American time, my podcast will be live. My podcast will be available in all streaming platforms in the US and outside of the US. My podcast will be live tomorrow, and I will put the link on my bio tomorrow, midnight American time. And I will be having guests on my platform every Saturday.
If it's not every Saturday, it will be every other Saturday, okay? But I'm not going to be announcing my guests. Nyinyi mtakuja tu kuona tu maguests wangu wakikuja. Sawa, mi sitangazi guests wangu. And like I said, mi nataka kukuwa na meaningful discussions kwa platform yangu. Sitaki kudiscuss ujinga, sitaki kudiscuss sijui Mkamba, sijui kudiscuss sijui nani. Ah, ah. Me, I want to have proper discussions on my platform, meaningful intellectual discussions on my platform. So tomorrow I will have my podcast live, and what I'll be discussing on my platform will be streaming live on my podcast at the same time. So please support, support, support. Sawa. Aya. Asanteni. Hebu niweke kamziki niondoke mimi. Sioni kama kuna kitu hapa. Aki and civic education. No, guys, let me tell you, Kenyans, nimesema Wakenya mkitaka kukua peaceful, mjifundisheni tu huko kwa manyumba zenu. Educating Kenyans is a huge task, but having conversations is good, it's vital. Especially hapa kwa TikTok. Yeah, mental health. Yes, mental health conversations are necessary. And guys, munaona vile matiti zimeanza kukuja mzuri. Saa 6 nilisema matiti ndio itakuwa inafanya introduction. Kabla tujaendelea. Tunaendelea poa. Yes, true. Podcast long overdue. Mkae poa guys. Mimi nataka kufunga live. Mko poa? Josie. Ati niweke mkundu song. Oh no, I don't want to. Can I join you through audio in the podcast? Yes, definitely. I said you can send me a message if you need to say anything. Tomorrow, when it goes live, I'll be uploading a session and a conversation I had about feminism on it so that it kickstarts the podcast at midnight. And then as I wait for my first guest to arrive, that's how it's gonna be. Tumeelewana? Hivyo. Na hebu mniambie, watu bado wanacheza game ama waliacha? Games bado zinaendelea?
Sasa ndo zinaendelea kwa vishindo. Watu wenye wako wanacheza wamejoin.
Ah, watu bado wanapata pesa.
Pesa bado zinaingia.
Tek manade ni yao.
Sasa shida ni ati unaletea awareness ndio wamekaukiwa. Sijui shida ni gani?
Woi, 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 woi. Haya guys, wacheni tuende. Mimi naeka mziki kidogo alafu tuende. I am done. I would not say that the death of Maribel has shocked me. No. I know what it means to have bipolar. And I'm just sad that she's made her exit early. But the unfortunate thing about bipolar is that that is where most people with bipolar end up. That's the saddest bit about bipolar, is that the disease takes over at some point. It's only a matter of time for each and every person that is struggling with bipolar. And I do say that sometimes I find it difficult to talk about mental illness to people in Kenya because I understand the privileges that I have. I would say that I am alive today because I'm in a first world country and I have access to medications and a lot of research that is happening in this country. That is something that most people in Kenya do not have. And as we continue talking about mental illness and talking about bipolar, let us continue extending grace. And I'm going to say this very confidently that as Kenyans, we need to be okay watu wakiamua kujitoa uhai. Kujitoa uhai ni njia moja ya kuenda, ya kukufa, na mnafaa kukua tu sawa nayo. Msisikie vibaya.
Mnafaa kuheshimu wale ambao wameamua kujitoa uhai. It takes a lot of courage, it takes a lot of bravery to do that. And unfortunately, bipolar has a pattern that is undeniable. It's only a matter of time. It's only a matter of time for people that are struggling with bipolar. The thing about bipolar is that you don't know when that darkness will overwhelm you. You don't know when you're going to go. And I do hope that when it happened, she did not suffer. That's all I can hope for. I hope she did not suffer. But I'll also say that hapa kwa platform kama kuna mtu atakuwa ama wa TikTokers wataamua kusupport familia ya Maribel, please count me in. I will be there. I will be ready to give my support. Whatever platform itaamua kusupport Maribel na familia yake, kwa sababu alikuwa one of us. I'll be open to supporting. I don't want to talk much about bipolar because I feel like kuconcentrate na kuongelelea bipolar is not going to change anything. The truth is, Maribel ameenda. Who is next? That's just the reality of life. But what I want to tell you guys, be okay with watu kujitoa uhai, kwa sababu ni mojawapo ya njia ambazo watu wanauawa nayo. So that's what I'll say. So we just hope that when people decide to make their exit, they make it honorably. Uamke asubuhi ukiwa umejipamba vizuri, umevaa vizuri, ukiwa umeweka mikakati, wekeni mikakati ambayo inafaa. I don't know, but I'm sending a lot of love and grace to the people who are struggling with bipolar. I know what you're going through right now. Most people here hawawezi wakaelewa. But there is a pattern that has been happening with bipolar lately that is very clear. We just lost Kimani Mbugua. We lost Charles. Now we've lost Maribel. And Nancy is also struggling. I don't know who's next. So all we can hope for. Ui, he? Nimekuambia niko na wewe and I've invited you to the podium. Bi mondo wago lweny. Unasikia? Kabla hujaniuliza nimee meno, tengeneza mkundu. Imehobeshwa na customers wako wa simu na wa kununua meza. Unasikia? Na kabla hujaongelelea meno zangu, utafix zako zenye huku hii side na hii side unakaa kama mbuzi. Sawa? Hizo zenye zinafanya unakaa kama mtoto wa Jacqueline Ombeo. Mbuzi. Huku hauna meno, huku hauna meno. Na kama uwezi, ongeza mbao kwa miguu yako hizi. Miguu zinakaa hivi. Ongeza mbao kando ya miguu ikue kama ya binadamu. Wacha ikae kama praying mantis. Sawa? Umesikia? Yes, because if you think you are the one that knows how to body shame, my friend, I'll give it back to you as it's supposed to be. Check yourself first kabla hujanikujia. Enda kwa kioo ujiangalie. Ing'i tiende nigo kaka rom poto poto chungo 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 chung kama praying mantis. Iwinjo? Tiendi ochung kama, ochung kama. Na before uongelelee bwana yangu, wacha nikuambie kitu. Mimi hakuna siku bwanangu aliwahi kuona bibi yake akitombwa akiwa helpless kwa wheelchair. Umesikia? Umesikia? Bwanangu hakukufa kwa nyumba, alikufa Nairobi Hospital. Wewe bwanako alikufa kwa nyumba akiwa na mavi katikati ya miguu zake. Tumeelewana? Bwanako alikufa kwa nyumba ukikula keki ukiwa kama unakuwa fingered kwa choo. Umesikia? Si ulienda ukamwekea mama nguo akakosa pumzi, ulikuwa unakuwa fingered kwa choo. Ehe. Mimi bwanangu hakukufa kama nakuwa fingered kwa choo.
In donge ne ng'ato ng'othi e choo e odi to chuori tho. Ama unataka tuongee hapa? Ulikuwa unafikiria watu watanyamazia? You are being fingered when Otuoma was dying. Si ulikuwa umemfunika na mapilo na vitu na unakuwa fingered kwa choo. Kwa nini ulirudiana na Cindy? Cindy nini Cindy asiwasionge. Donge dichuo manobiro celebrate birthday no mane ong'iewo ni nanga no ema ne mulo teri e choo to chuori tho. Iwe chuori ka tho e bedroom. Inyiso ng'a in? In ang'o inyalo wuoyo kuom ng'ato? Ati unaongelelea watu eti bwana bwana, ati bwanangu alizikwa kama king. King mwenye anazikwa kwa sanduku ya 100,000 ulienda wapi? Dhako motuo kur. Dhogi to bam. Dhoko bam. Del otuo kur. Dhako maonge gima nyalo kelo ati what do you bring to the table? My friend, don't play with me. Ati unaongelelea wanaume wa watu. Nilisema bwanako alilala kwa mochari na wezi. Huko Mkundu zima, usiwezi wenye wanaibanga huko nini Nyayo Estate wanashikwa wana nini wanauliwa alafu wanapelekwa huko pali bwanako alipelekwa. We are not the same class. Umesikia? Umesikia? Na mimi sikufanya mchango. Mimi nilisupportiwa na the community in the diaspora. I didn't ask for it. Na nikuulize, bwana alikuachia nini? Si alikuachia hiyo boxers tatu. Alikuachia boxers tatu na wheelchair yenye ilikuwa mokongo kongi. Watu wenye walikuwa watu walichanga hapa siku 5 ndio wanunulie bwana yako wheelchair. Otherwise ungekuwa unamburuta na mattress kwa floor. Wewe unaongea nini? Ati wewe pia unadharau watu hapa. Breakfast ilikuwa ni TikTok, lunch TikTok. Kama TikTok haingekuwa mngekufa njaa. Kama sio hata achana na hiyo ulemavu, angekufa njaa, Otuoma angekufa njaa kama sio TikTok. Si ni TikTokers walikulisha? Kwani unasema nini? Ati wewe pia uko hapo unasema bwanangu alizikwa kama nani alimzika bwanako? Si ni TikTokers? Si ni sisi tulizika bwanako? Omera, haiko ni dichuo chaya guogne. Yai, mimi peke yangu nilitoa, nilikusaidia ukachangisha almost 700 800,000. Unakuja hapa kuambia watu kama ulishindwa hata kufungua mlango yako ya nyumba yako, jua huku kwa hata na sukari ya kupatia wageni. Huku kwa hata na sukari ya kupatia wageni, ilibidi tukuonee huruma. Hala? Hii. Yawa. Dichuo no weni ang'o? Kata nyathi ma ywak ni nge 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 ma diparigo ema onge. Nilikwambia nyamba hata hii pill tuone, tuelewe na tuamini we ni mwanamke. Juu ukitusi watu ukisema we ni mwanamke bomba na una body shame watu na maumbile yao, mbona yako isiguzwe? Mbona yako isiguzwe? Mbona yako isiguzwe? Ukukuja kutusi watu na maumbile, eti unaguza mabwana za watu, wako wasiguzwe kwa nini? You think you're better? Na nimesema sijaanza kukucharaza bado. Sijaanza kukucharaza. Sijaanza kukucharaza. Ninakuita kwa vita. Sawa? Ulinipigia hodi na nimekufungulia mlango. Sasa karibu jukwani. Nataka kujua ni nani ako na nguvu, nani ni mwendazimu kati yangu na wewe. Na nani sauti yake bado itakuwa. Juu mimi nitakuwa nakufungulia live kila siku. Ukifungua nafungua, ukijibu na kujibu, ukisema chochote naijibu mara 10. Ukifungua live for 1 hour nitafungua yangu for 3 hours. Ukifungua for 3 hours nafungua for 6 hours. Ukifungua for 6 hours nafungua for 12 hours. Ukifungua 12 nitafungua 24. Nitawacha mpaka kazi nikuchambe. Niko na wewe. Unasikia? Mpaka tutaheshimiana, mpaka ule mwenye ataacha peke yake. Itabidi tuheshimiane kwa hii platform. Umenizoea sana mwanamke. Umesikia? Umenizoea. Ing'iyo koda. Gi tielo mapuot machalo sindan. Tiendi chuopo chup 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 chup. Chuopo kamoro amora midhiye. Dhako magath, mwanamke amelaaniwa na nimesema ni mimi Diana Rose nimekulaani. Hata huyu hautakaa na yeye. Nimekupea miezi 6. Nimekulaani na nimekuambia hii mdomo yangu haki, hii mdomo yangu ndio imesema it shall come to pass. He say, I've told you, as long as you keep touching my late husband's grave, you will never know peace in terms of a man. Nakwambia, na ukijaribu, nimesema honest from my mouth as a widow, nimesema If you marry Rachel Otuoma today, nimekwambia, and you go take those vows, you will die. Nimesema Joka Ongoga, mkae mkisema nimelay curse on that woman and I've said it, whatever I have said shall pass. Haki walai, mwah, walai God akoni okal iwinjo juu ni mimi, ni mimi ulinikosea heshima, mimi ni mimi, ni mimi, ni mimi ulinikosea heshima, ni mimi ulinikosea heshima, na ni mimi ulikula kutoka kwa mkono yangu, na ni mimi ukakuja kunitusi na kaburi. Umesikia? Kwa hivyo ile laana ya kaburi ulinitajia, nimekuambia itakufuata na hautakuwa na amani, na hakuna mwanaume utakaa na yeye juu ni mwanaume ako kaburini, unamchokoza, hautakuwa na amani. Ukiwa unataja mume wangu kaburini, nimekuambia you will never lay with any man and have peace. You will never have any home with peace, because wewe ulianza kunichokoza kama sija kufanyia chochote, and I had blessed your hands. Now I take away that blessing officially. Nimeichukua na nimeichukua na nikaiweka sasa, kwa sababu ulitaja na mdomo yako, sikukutajia. Ukaleta matusi na mdomo yako kwa mkono ambayo ilikulisha, ikakulinda, ikakutunza, ikakuprotect. You are out of that grace from me. Anyisi aweyi ndi kendo aluoko ni lweta adwa neno ne koni. Iwinjo? Aweyi koro sani mondo onge kwe mibiro yudo akoni gi lweta kama. Wa Nyasaye achiel me polo malo kicham. Akoni. Ukuli. Umesikia? Ile siku utakuwa na peace ni siku nitafika kwa kaburi ya bwanangu. You will never have peace until nikutane na bwanangu aniambie nikuache. Nimekwambia ile siku nitakutana na bwana yangu na kaburi ya bwanangu, nikifika akiniambia sasa nikuache, ndio nitakuachilia. For now you will not know no peace. Utakuwa unakutana na machokora hivyo, utakuwa unakosana na machokora hivyo, utakuwa unaibishwa hapa kwa TikTok. Mwanaume yoyote unaleta itakuwa atakuwa anaibishwa tu hapa kila siku, utakuwa unanikwa kila siku. Gimoro amora mitimo gi dichuo ibro ng'e e TikTok kae. Onge gimibro timo apanda, ibro ket ka. Ebu block mwenye anauliza nani anaongelelewa. Unakuja kuuliza nani? Unakuja kuuliza nani anaongelelewa? Tuende kwa topic ingine, tuendelee. We are going to the next topic because it's important. First of all, I'd like to say and convey my condolences to the family of Maribel. I would like to say pole zangu, yani natuma pole zangu na risala zangu za rambirambi kwa familia ya Maribel. I'd like to say that it's unfortunate that we have lost another person. We have lost another person to bipolar. And it's unfortunate, it's sad. So I'll just dedicate a song to Maribel and then I will say something, then ndio nitaongelelea the next thing I wanted to talk about because it's actually a sad day. Hamnisikii? Mwenye anasema sauti hanisikii. Ebu block huyo Wambo Francis. Kwani unaniita mchawi? Kwani kwenu hakuna wachawi? Mi ni mchawi. Kwenu hakuna wachawi nani Francis? Tafuta wachawi wa kwenu wako. Wachawi wako everywhere. You can't say ni mimi ndio. Hey, mayi Nyasaye wuora konya. Nyasaye maka, Nyasaye maka. Ati nimesikia ukisema ati nikuoneshe, ati nioneshe, ati sijadinywa. My dear. Ati unaniambia ati tukuoneshe just because listen, let me tell you something, my dear. Hii TikTok ile kutusi nataka kukutusi nayo Recho, TikTok italipuka na nitachukiwa na watu na niko sawa. Umesikia? Adwa yanyi mameru ywagi. Adwa yanyi maka minu kendo adwa yanyi ma mama ube yud recordings go. Adwa yanyi, nataka kukutusi na mamako pia atapelekewa recordings atasikiza nikikutusi. Umesikia? Adwa yanyi ma by the time matieko yanyi tadhi mana e ward iketa imeda pi. Nitakutusi naingizwa kwa ward nawekwa maji Tena narudi, nikishapona narudi tena na kutusi tena narudi tena. Mane kaka datiyo tiji. Idwa ng'iyo koda kabisa nikech iparo ni an mbasni. Iparo ni ambe ihobo thera gi chokora kaka mari no ihobo. Nimekuambia kati yangu na wewe nataka kujua ni nani yako ni mwendawazimu. Hivyo tu. Kinda kodi wabro ng'e janeko ni en ng'a. Ya Irene. Ah, hebu do quickly and nini? I'm on live. Ngojeni kwanza guys, mtoto wangu ako amekuja hapa. Ngojeni kwanza. Mama anachukua kitu. Mtoto wangu amepita hapo. Ya tuweke mziki. Sasa huyu naye. Sa nini? Mi amor, thank you so much. Thank you guys. Ebu asanteni for those of you who are gifting Aki, asanteni sana. Okay, we appreciate gifters here. Thank you so much. Ebu mnitumie kwa heart me tafadhali. Ebu mnitumie heart me 200 hapo ziingie haraka haraka. Thank you, thank you so much guys. Tuingie kwa FYP, ujumbe iendelee mbele. Ehe. So nilikuwa nawaletea mguu za Recho, ngojeni. Mguu za Otoyo. Otoyo Bambla. Because ananitaja ati kapunye, wacha niwaletee mguu zake muone vile zinatoshana. Otoyo, Otoyo tiende ne twiso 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 kunyo kunyo lo. Twiso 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 liero. Twiso kunyo mana lo. Ochinjo. Mnaziona hii ni mguu yake ya left. Hii hapa. Hii hapa. Naona mjakwai kuonanga hizo mguu zake vile zinakaa. Moja ingine inakaa ni ingine ni ndogo kushinda ingine na hii ni ya right. Unaziona? Kwa huo tope hicho tiende negi. Kunyo lo ni chuk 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 nyono lo chuk chuk chuk. Yani donjo kama kunyo lo to guro lo kama a tiende nego nyono ga lo kama kunyo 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 to nyono kunyo to nyono kunyo to nyono kuto to kunyo to nyono inene bai to leke negi e yaka a kutoka hapa mpaka huku. Mimi baadaye nimetoa meno zangu zote za juu, nimesha replace, nimebaki na mbili pekee ndio nimebaki ku replace. I have replaced the rest six. Nimebaki na mbili. Sivangi meno za plastic by the way. Let me just tell you. And replacing teeth is a process na ni pesa. Na Recho, najua hiyo pesa hauna ya kutengeneza zako. Na kama uko na pesa unajiamini, tengeneza miguu, wache kukanyaga chini hivi kama praying mantis. Chuku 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 chuku. Ati yogi pesa loso denda. Iwinjo? I am fixing my body with my money. Ati ulikuwa naambia watu eti nimejifunga na foil. Recho, si heri nijifunge na foil kushinda kufunga mkundu. Wewe hata mkundu yako unaweza hata kukaa bila kupanguza kila saa. Mkundu yako siko wazi, imetombwa na kila mtu. Wewe mwanamke mwenye ulikuwa unatombwa mpaka kwa gari, mpaka Peter Kioi takataka ndiye anakuja kutuambia tulikuwa unatombeshwa kwa gari. Yaani, ui takataka. Ni beloso kuoma. Takataka mwenye anatombeshwa kwa gari mpaka Peter Kioi anakuja kutupatia habari eti ananiongelelea mimi. Ai, hapana. No, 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 no. Wewe umewahi kusikia stori zangu za kutomba kwa TikTok? Mimi. Umewahi kusikia mtu akikuja hapa kusema stori yangu ya kutomba kwa TikTok? Ati sijui Diana Rose alitomba kwa gari. Mimi. Sijui mara Diana Rose ananyonga na Big Daddy. Umewahi kusikia mimi Diana Rose? Na nimesema mimi bado sijakucharaza. Ninajibu recording yako. Ile kucharaza yenye nitakucharaza nayo. Wacha nikuambie TikTok italipuka. Hii TikTok haitakalika. Wacha tu nikuambie. Wenye wanafikiria eti, na nimesema this time niko hapa nataka kuambia, I want to know uendazimu wako na yangu imefika wapi. Nyasachiel adwa ng'eyo kuma neko ni ochope. Ayinyo. Nataka kujua yani hiyo kichwa yako yenye iko kichaa kama inatoshana na hii yangu. Hapo tu tunataka kupigana hivi, nataka kuona pahali kichwa yako na yangu imefika. Na kwanza nimesema before uanze vita na mimi, nitolee hata hii, nitolee hata tablet. Nimekuambia Bush ilizaa juzi hapa. Bush onyuolo nyithindo auchiel. Guok ma bath dalawa kani osenyuolo nyithindo auchiel diriyo te. Ariti.
Ati unajipima unasema ati wewe ni tek totar. Mon ma tek totar osenyuol bwana. In inyuol, in pok inyuol kuma mon wuoyo ok ilosi. Ok ilosi bwana, na huwezi kujipiga kifua. Eh? Because nitie gimomiyo tuoni, dendi otuo krrrr, ituo nyaka e buoyi. Kama ohenyore kende en mano lundi kende mipeko nega chuo mani kayoleno mondo ng'othi. Iwinjo? Anyisi, na mwenye ataingia kwa hii vita pia napita na yeye. Sita kwa mimi niko ready. If it is war, I'm ready for it. Na niliwaambia madawa zangu bado hazifanyi kazi vizuri. Na yes, I have bipolar 1 na niko sawa and I am very open, na hiyo sio matusi kwangu. Mtu hawezi kuja kuniambia eti hiyo ni matusi. Mimi nilikuwa nimeshajikubali kitambo sana. I am way more better than you. I'm in a better place, nimeshajikubali. I am better than you who could be struggling with mental illness na hujawahi kujikubali. Unasikia? Juu uko na mental illness, unafikiria kupanguza mkundu ya mwanaume kwa wheelchair ni rahisi? Lazima ubaki na mental illness. Alafu imagine unapanguza mkundu ya maskini. Otieno igwam iyweyo lund jadhier. Iyweyo lund jadhier otieno. Iyweyo lund jadhier otieno. Iyweyo lund jadhier otieno. Otieno kotieno. Iyweyo lund jadhier. Upanguze mavi ya maskini. Jua na unajua vile mavi ya maskini kiwete inanukanga. Juu unapanguza mavi ya mtu mwenye chakula zenye anakula pia ni cheap. Chakula za umaskini. Unajua usiku anapanguza mavi akitap tap kwa TikTok, akingoja coins kwa TikTok. Na saa hiyo simu moja ana tap tap. Simu moja inapanguza matako ya Otuoma. Alafu hii ingine anaangalia Big Daddy akinyonga na yeye. Ako kwa mkuma yake to silwete achiel ywayo lundo Otuoma to koni o tap tap. Guys, hebu mnitutumie gifts. Guok mane ninde live mondo chiem. Ni bende koro address an. Mondo mini chiem ininde live. Irudho uperi otieno mzima. Anasugua kinembe usiku mzima akisugulia wanaume ndiye akule. Ati ako hapa anani address. Takataka. Guok. Niko na wewe. Na nimesema sijakujibu, sijakuaddress. Unasikia? Hii ninakuita kwa vita. Ukuje vita. I'm officially inviting you to war. Nataka kuona hiyo nguvu yako. Umesema wewe ni mwenda azimu. Adwa neno neko ni Nyasaye achiel, adwa neno neko ni. Adwa neno neko ni. Kawuono adwa neno kaka ijaneko e TikTok ka, adwa neno kaka ijaneko kaka otek to tar. An anyako soko, nyagoruo jode sirikal. An Diana, nyako soko. Eh? Onya okeu kama sengre, nyakwaro lunga, matara kolunga. We, ariti. Arito neno kaka ijaneko. Nataka kungoja vile wewe ni mwenda wazimu. Nionyeshe wenda wazimu wako, lakini kabla hujaanza utaniambia umenyonyesha watoto wangapi. Hapo tu. Na nimekupatia nafasi. Naweza kukuhesabia nikupe 9 months. Wewe kwani hao wanaume wote umewatombesha hizi siku zote, hata ungeweza kutoa hata hii? Unatombesha 3 men in 1 year na hujatoa hata hii, hata kukohoa tu, hata pumzi. Sungeweka hata pumzi tu kidogo hivi tu ndo tuone. Kata mana muya ok ne kuode yawa, ok icham kata rabuon. Si ukule hata sweet potatoes na maragwe, tumbo ifure kidogo tuone. Guogni. Nimbi anyoji. Ati una body shame watu pale, watu wanakuwa body shamed wewe. Hala, we, na mimi sitakuwa nakuja hapa kupiga kelele na wewe. No. Mi nitakuaddress tu pole pole. Yes, nimekuambia sitakuheshimu. There'll be no respect in this address because you chose disrespect. Uliamua unakuwa disrespectful. Kwa hivyo, kama utakuwa huna heshima, tutaenda nalo mpaka hautaamini. Nimekuambia unijui. Ya mama Ikiaya. Na hao wenye wanakuambia eti ulipata information. Wewe leta information, na mimi pia naleta information. We will be giving information. Wenye ako na the best information will be the winner. That is it. You give information in the morning, I give in the evening. Saa ile unalala, natoa information. Ukiamka, ukinijibu, narudi na information ingine. Na nimekuambia, abiro kelo wuoru manong'otho meru. Ibiro ng'e wuoru manong'otho meru because Recho ujuangi babako. Naenda kukuletea babako.
Ndio ujue kwa nini babako aliachana na mamako. Umesikia? Abro kelo ni wuoru mane ng'otho ga meru manonyuoli momiyo ibedo nyathi kimirwa. Koro adwa goli e kimirwa. Mano e teko man go. Hiyo ndo nguvu yenye niko nayo, nitaileta hapa. Umesikia? Na nitaleta ule mwanaume pia mwenye alikuwa anakutomba kama Otuoma ni mgonjwa na anakutomba mbele ya Otuoma, akuje hapa atoe ushuhuda mbele ya watu. Sawa sawa. Tunataka kuenda na information one by one as it is. Sawa? Hivyo ndo vile tutaenda. Kwani ni kesho? Shida ni nini? See, we are going to be giving information. We wanna give information as required. Sawa? Na nimesema niko katika harakati ya kutembelea huko kwa kina Ernest Oguoka. Nitamuita Oguoka. Sawa? Nitakuletea kazi yake, nitakuletea address yake, nitakuletea simu yake, nitakuletea watoto wake, mabebi mamas wake wote nitakuletea. Sawa? There's no problem. You decided we are going to touch husbands. So why can I not touch yours? The way you are touching my family is the way I'll touch yours, my dear. You are not going to be immune to it. Sawa? Hiyo kitu Paulina alifanya, hiyo ilikuwa ni research ya TikTokers. Sawa? Paulina si alienda kwa Instagram. Mimi siendi kwa Instagram. Mimi naenda kwa ground, watu watampata tu. Mimi I'm going like, we wachana na hii yenye ilifanywa kwa Paulina. Hiyo ya Paulina ilikuwa inaitwa kwa Wajaluo tunaitanga masambla. Unasikia? Kwa Wajaluo hiyo inaitwa masambla. Mimi yenye nitakuletea, thank you Mikebe, yenye nitakuletea mimi itakuwa real research kwa ground. Juu wewe mwanamke ulizoea. Umesikia? Na sijakucharaza. Hii live sijakucharaza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.